Okay, on this day, me and my client almost turned out as a couple at the end of the shoot. Hii haijawahi happen, it was my first time kupatana na such a vibe client, very social.
My clients. Yeah, hapo. Hello guys. Yeah. And him.
And after shoot, see what happened.
Yeah.
So this is the place mahali tulikuwa tunafaa kupigia shoot. Of course, those were the clients, huyo ni Tenten hapo hivyo. Tukafika kwa site, so ni kuweka setup, kuweka kamera, cheki tu clients, cheki tu mademu, such a vibe, mpaka hata wewe kama photographer unasikia, yeah, these are the clients wenye nafaa kupatana nao daily. So hapa hivi kupiga intro kiasi.
So guys, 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 this is NTC Photography and today we are shooting at Thika. Yeah, with my client hapa ndio huyo amezubaa hapa hivi changamuka. So yeah, let's get the setup ready. Yeah, na ni saa 10 hivi.
Exactly, so siongeagi sana. After that ka small intro, I got on to work with my boy hapo, so ni kuwekaeka setup hapo mbio mbio, na hatukuwa peke yetu kwa site, kulikuwa na wasee wengine huko. Alafu the girls hapa hivi wako very happy wakiona, of course wakiona wamebook photographer, alafu wanaona mko na gadgets mingi mingi, wanasikia fiti, wanajua wow, nice, these are the boys we should be booking for shoot. Ni sisi tu photographer sasa, ni sisi mnafaa mna book. So kuweka hapo kamera, we use a 250D Canon, na lights hapo hivyo, speed light TT600, our Hive 105 centimeters kaisi. Hao the girls kuwapea simu watushikie within 3 seconds walikuwa wamejishoot 3 million videos za TikTok. Waliona iko na kamera fiti wakateka advantage mbio mbio. Yeah, eventually we got to work and we were now starting the session. Like a while hivi tulimaliza setup, so we got to the main work. So hapo hivyo ni kuambia msupa, hebu piga ma freestyle yako before sija kupea pose, eh? Piga ma freestyle to test which side inatoa picture vizuri. She was nervous at first, naona sasa kanashangaa, si mnipe pose jameni, mi ni mwoga, mi ni photophobic. Photophobic kitu gani? Yeah, na ndio hapo sasa kafanya testing and it was cool. Tenten hapo ndo, yeah, director 10 hapo hivyo, weka light hii side, fanya hivi, huku ndo itatokea fiti. Mambo yake yake tu and it was such a nice moment hadi hakuna ati mambo mingi, hakuna mtu anasumbua, client hana haraka, sisi hatuna haraka. Masaa ni ya Kapedo kufanya mambo yake. Cheki Kapedo, cheki Kapedo hivi, fanya hivi msupa. Oh my God. Eka mkono hapa, eka hivi juu. Kidogo mbona msupa, mbona hii pose inakaa kama dance, mbona inakaa kama dance? 1 2, kidogo akaingia dance. Hapana, tulia tulia. So ikabidi beshte yake akuja amuonyeshe juu sasa hapa mi nikimpea hiyo pose ina end up kukua dance. So after beshte yake amemwonyesha Rin, she got it and I took the perfect photo of her. Let's go to the next pose. Hiyo ilikuwa rahisi, akaifanya hata bila kuambiwa. Yeah, I took it and next pose hapo. Hizo zilikuwa rahisi. Cheki tu mastingo, cheki. Okay. Tukisonga tukisonga mambo ya Kapedo hapo, 1 2 1 2 Kapedo, dhika Kapedo, shikilia hapa, shikilia haga. No, hapa juu kiasi. Hiyo. Na umaintain hivyo. Nikachukua hii photo venye kanafaa. So after taking that one, tuna move on to the next. Hakuna kukaa hapo sana. So ilikuwa turn ya 10 kutake. Did I just say turn ya 10? Niingie studio, niingie studio. So hapo nika exchange, nikakuwa lightman. Mi ndio nasimamia hapo. Super waka change, wakatoa matisho kiasi, waingie to the next session. Yeah, so that was it. And alikuwa na take this shot this time. Mi hapo ni kupeana mastingo. So ladies nawaambia toa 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 shati, toa shati. Of course tunataka kuona hizi mafrrr. Acha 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 bana, acha acha. So the girls were to take photos together.
Na hii pose ndo husumbua watu kupigwa picha wakiwa wawili pamoja, but hiyo itusumbuangi sisi kama NTC. Of course it was against the sun and walikuwa waangalie the other side nichukue picha kutoka nyuma. They show love to each other. Ni mabeshte wanapendana. The girl with the black anaitwa Rin, the other one anaitwa Caro. Caro Makena, that's her name. So time ya Rin kuchukua picha peke yake tena hapo, ningekuwa msanii, ningekuwa msanii kidogo, nikajipata kwa kameramani, bora imeisha nani. Na mimi hapo mambo yangu one two one. Cheki msanii, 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 ndio huyo Toxic really kali bila mistari kali, unaweza niita jua kali hata kama sina wacha tu, achana nayo, achana nayo, achana nayo mzee, wacha sasa nishike light kuonyesha wasupa mambo yao hapo, wanasema oh my God damn it, nani hawa wameiva hivi?
Ndio. Ebu hizo zingine.
Of course ukipitia kwa kamera ya NTC Photography lazima utoke umeiva. Hiyo inaitangwa kuka. Hiyo inakutoa umeiva msupa. Unatoka from chana tu. Mumeiva, lakini mkipitia hapa kwa hii kamera mnatoka mumeiva extraordinary. Wasupa wakiona picha zao wanabambika, wanasema Rina ako like, I told you these are the best photographers, eh? This is NTC. Sasa picha nimewapiga mingi, walikuwa na budget ya picha mbili, but sasa picha zimekuwa mingi na zote they are perfect. Tuka time masaa ni ya kuchukua sunset photos, eh? Hiyo jua tulikuwa tunaingoja. So after wameangalia hizo picha za first session, we were to get into the second section, session, not section bwana, what the fuck, session. So ndio hapo hivyo director Tenten anajitanga top dog. So taking that a perfect video of the sunset, it's so beautiful. So as the girls were preparing for the next session, nikaamua wacha nichukue the boy picha hapa hivi, hata ya eulogy moja ananga, hata ya eulogy bana, kumchukua na picha zikakuwa fiti. Actually hizi zilitokea so nice, so perfect. The girls walikuwa hapo hivyo pia wana negotiate nao, hizo picha zimekuwa fiti zote na budget tukuwa tumepanga, ndio hapo kando. Kasema sasa hapa ni kwenda ku landlord, tutampostpone tuongeze hizo picha. So mi nilikuwa hapa naambia Tenten, hebu enda pale nikupige picha na hiyo against the sun tuone venye itatokea. And that as you can see hizo picha zilikuwa zinatokea fiti. Finally sasa hapa tulifika hadi hao wasichana tumekuwa so social mpaka sasa one of them nilikuwa kutushikia light, mwingine ana record behind the scene. Wow. See how we bonded with our clients until ona tu mapose mapose hapo kiasi kiasi. So tulikuwa tumebakisha hii picha moja ama mbili zao hivi za hiyo evening sun, hiyo sunset, and Tende alichukua hiyo picha and the results were so amazing. You couldn't believe them. The results were so amazing. Alafu sasa the girls were like, hey, si tuchukue mapicha na maceleb. Of course celebs to come, bado hatujakuwa maceleb. So huyo ni Rin. Yeye ndiye alishot her shot kwanza hapo hivyo, chukue picha na Tenten hapo. Of course sasa it took her such a big step to make your decision kuomba picha, but finally kapewa selfie hapo na Tenten. Mimi hapo next. Mi sinanga mambo mingi, mi kama ni picha nakuja nitapoza hapo. Lakini sasa these guys sijui what happened, time ilifika ni sisi tunapigwa picha. Yeah, that is me and Rin. Tukapigwa picha ingine hapo hivyo. At first ilikuwa inakaa somehow nonchalant, umeboeka boeka, but settings zilikuwa lazima sasa tunge change setting cause it was now getting somehow dark, so ni kuchange change settings, kungoja ngoja hapo mpaka tukaanza kulala hapo. And after 17 good hours of waiting, finally hiyo picha ilichukuliwa. Next ilikuwa ni Mark, Makena achukue picha na mimi. Alafu sasa imefika ni mimi tunachukua picha na huyu Rin and Tenten wako wamechangamka.
Kaa chini na sideways.
Sasa ndo wanataka kutupea poses, eh? The girl was so fine and she was cooperating.
Side eh.
So hapa sasa ndio wanatupea poses. She's my client.
Yes, like that.
But tell me why these people wanaanza kutupea couple poses. Like they knew we wanted them. Of course we did. But mbona watupee na wakatuweka hapo sana sana. Katupiga picha kama 7 hours. Wanataka picha yetu ikuwe perfect na to take a lot of time taking that photo. And they know very well this is my client and I shouldn't cross the lens. And I did. Hey! Kidogo kidogo hivi she got before she got comfortable na mimi at first, she was like nervous, kind of nervous taking a photo with me, but she wanted. Mimi nimezoea watu, never nervous. Confidence ni man. Kidogo kidogo sasa hizi ni gani tumeanza kuambiwa hapa hivi? Shikaneni hivi kama marafiki. Ah, kama marafiki si ni sawa. Kidogo sasa kama couple, jameni. You people want us to get married na tumepatana saa hii, mnataka kufunganisha ndoa. Namna gani tena tukaanza kupewa couple poses hapo, my guy. So hii ni mambo ya 10, of course inspired by Rin, Makena's friend. Rin ndiye alileta Makena, but now she's like telling her to take a photo. Cheki sasa mambo, cheki mambo hapa jameni. Uniambie, so hapa hivi, even if we were friends, how do I explain this and say that we barely know each other? My God. Hizo si ni couple poses tumepewa hapo, plus ni evening, it shows total romance. My guy. So that's how we ended up, mimi na client wangu kupiga romantic photos. I don't know how I will explain to my next clients. Ndo huyo tukamaliza. Tenten apeana hapo final remarks and boom.
Clients. Yeah. Tuko Petro City, Petro City. Simama hapo nyuma Petro City. Ndio tukafunga guys. Adios. Tungoje results.
Yeah.
Life ni deadly hadi hizi zina commit suicide.
And that was the day. Tukienda home tunapatana na hizi vitu zimejihang kwa miti, don't know what they are called. This
Hii ndo masaa tunamaliza shoot na clients guys, ndo kurudi home. Pineapple a day. A pineapple a day keeps a photographer.
Kufika home, of course, kitu ya kwanza ni kueditia clients picha. Mi huwa silalishi picha. NTC photography, kupiga picha leo lazima uzipate hiyo siku hiyo hiyo. So hakuna kulala mpaka picha zikuwe edited sawa sawa. If anyone unataka photoshoot ya birthday wapi wapi, make sure una book na NTC. So after editing all the photos, kutumia clients walikuwa so happy, and this was the feedback of the girl Rin. Yeah, thank you, they look so amazing, mpaka wakatu repost, wakatu refer. And this is how the results turned out. Such amazing photos. Yeah, and that is it guys. Turus till next time.